Ambaye yuko nyumbani mwake katika siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Leo ni siku mpya, ni siku nyingine tena ambayo tuko nyumbani kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtunga Zaburi alisema, nalifurahia waliponiambia na twende nyumbani kwa Bwana. Nyumbani kwa Bwana ni sehemu pekee ambayo inaleta furaha. Waliowahi asubuhi ya leo nilikuwa nikiwaambia kwamba wako wengine leo hii wanaitafuta furaha. Mwingine leo anatafuta furaha kwa kunywa pombe, anakunywa pombe sana ili aweze kupata furaha. Mwingine anaitafuta furaha kwa kufanya uzinzi. Mwingine anaitafuta furaha kwa kuwekeza nguvu yake nyingi kutafuta pesa. Lakini katika vyote unakuja kugundua hakuna furaha mahali popote isipokuwa ni kuwa na Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuwa na Yesu ni furaha tosha. Kuwa na Yesu ni amani tosha. Ukiwa na Yesu ni baraka. Jina la Bwana libarikiwe. Leo kuna mataifa yanakaa na mataifa wanasuluhisha. Tunafahamu nchi kama Ukraine, kule Ukraine pamoja na Russia kumekuwa na vita ya muda mrefu, wamekuwa wakitafuta amani. Ziko nchi nyingi zimejaribu kuwaweka chini kutafuta suluhu, lakini haijapatikana suluhu. Lakini tukiwa na Yesu, yeye analeta amani. Bwana atusaidie sana. Yesu ni kila kitu. Yesu ni utoshelevu yetu. Yesu ni furaha yetu. Jina la Bwana libarikiwe. Basi asubuhi ya leo tutakwenda kujifunza neno la Mungu asubuhi ya leo. Namshukuru Mungu kwa kupata neema ya kusimama tena katika madhabahu ya asubuhi ya leo. Namshukuru mchungaji wangu, Mchungaji John Nengala. Kwangu si kama mume tu, bali pia ni mchungaji wangu ambaye nimejifunza mengi kupitia yeye. Hapa nilipofika kwa kweli amefanya kazi kubwa sana kunifikisha hapa nilipo. Bwana Yesu asifiwe sana. Nakumbuka nilikuwa siwezi hata kusimama, sina ujasiri, nikasimama nikahubiri, nikafundisha hata kwa watu wachache tu, lakini leo hii naweza nikasimama kufundisha hata wangekuwa watu mamia ya watu, wala sina hofu, kwa sababu Bwana amenipa neema, Bwana amenipa kibali, na pia ameweza kunitia nguvu, kunipa moyo kwamba unaweza. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa ajili yake. Basi asubuhi ya leo tunakwenda kujifunza ujumbe. Ujumbe wa asubuhi ya leo unazungumzia habari ya rafiki wa kweli. Kama unaandika, andika rafiki wa kweli. Rafiki ni nani? Rafiki ni mtu ambaye unahusiana naye kwa karibu sana. Ni mtu ambaye ni wa karibu, ni mtu ambaye hata akiwa mbali nami naweza kummisi. Naweza nikasema jamani, nimekumisi, nikafunga safari nikaenda kumtafuta rafiki yangu. Maana ya rafiki ni mtu ambaye ninasaidiana naye katika mambo mengi, tunashirikiana, tunazungumza kwa pamoja katika mipango yetu, tunaweza tukapanga. Rafiki ni mtu ambaye ninaweza nikamshirikisha hata siri yangu ya moyoni, huyo ni rafiki. Rafiki ni mtu ambaye naweza nikapita katika machungu nikamwambia rafiki yangu, mwenzako, mimi napita katika hiki na hiki, naomba niombee. Rafiki ni mtu ambaye ninaweza nikawa katika wakati wa sintofahamu nikasogea kwake nikamwambia rafiki yangu, kama ni kwa njia ya simu. Huyo ni rafiki, nazungumzia binadamu. Kwa njia ya simu nikampigia, bwana, mimi mwenzio nimepata hiki na hiki, hebu niombee au hebu nisaidie. Nimeamka asubuhi naona hakueleweki, nasema rafiki yangu, leo nakwambia hali yangu yani sio nzuri, hebu nisaidie chochote angalau maisha yaweze kuendelea. Kwa hiyo ni rafiki, ni mtu ambaye hata akinikosea namsamehe kwa sababu ni rafiki. Bwana tusaidie sana. Kwa sisi kama wanadamu tuna marafiki. Kwenye maisha yako, mtu yoyote pale ulipo una rafiki. Hata Yesu Kristo alikuwa na marafiki wa karibu. Unaona, Yesu alikuwa na wanafunzi, alikuwa na mitume wale 12, lakini kunao wale watatu alikuwa akiwa nao karibu sana. Yaani inasema Biblia inasema kwamba wale aliokuwa akiwapenda, alikuwa yuko mmoja alikuwa akimpenda sana. Bwana atusaidie sana. Alikuwa ni rafiki. Kwa hiyo urafiki ni kitu ambacho kipo leo. Hata nchi na nchi ziko marafiki. Kuna nchi fulani unaweza kuambiwa labda Tanzania na Kenya sisi ni nchi marafiki. Kwa maana hiyo tunashirikiana katika mambo mbalimbali. Kutoka hapa kwenda Kenya sio ngumu kama ambavyo kutoka hapa labda ukaenda Botswana. Kutoka hapa kwenda Uganda sio ngumu kama ambavyo kutoka hapa kwenda South Africa, kwa sababu sisi tuna urafiki wa karibu. Kwa hiyo tunashirikiana katika mambo ya kibiashara, tunashirikiana mambo mbalimbali. Mungu atusaidie sana. Huo ni urafiki. Sisi kama wanadamu tuna marafiki. Bwana atusaidie sana. Na rafiki ni wa nini? Hata Biblia inazungumza kwamba yuko rafiki ambaye anakuwa rafiki Sana kuliko ndugu, kwamba rafiki ni mtu wa karibu sana ambaye anaweza akazidi hata ndugu yangu. Bwana tusaidie. Tuna ndugu wengi, na ndugu yangu sijui yuko Mbagala, mwingine na ndugu yangu yuko sijui Moshi, yuko wapi, lakini rafiki ni mtu anaweza kuwa karibu na mimi kuliko ndugu. Ninapopata tukio au jambo fulani, siwezi kumpata mtu aliyoko Moshi, lakini naweza kumpata yule ambaye ni rafiki. Na rafiki wa kweli ni mtu, nikisema kwa hali ya kibinadamu, rafiki yani yule rafiki yako ni yule mtu ambaye anaweza hata kulipa gharama kwa ajili yako. Bwana tusaidie sana. Yaani mimi nina rafiki ambaye nikipata shida yuko tayari. Nimeugua, nimelazwa hospitali, nategemea rafiki yangu, yule mtu ambaye ni rafiki yangu atakuja kuniangalia naendeleaje, labda nimepata chakula, labda niko hivi. Huyo ni rafiki. Bwana tusaidie sana. Nimepata labda ni msiba, rafiki yuko tayari hata kufunga safari. Tunaona leo hii mtu anaweza kupata msiba. Mimi nimepata msiba labda kule kwetu Kagera, ni mbali kutoka Dar es Salaam, lakini rafiki ni mtu ambaye pekee naweza nikamshirikisha, afu natarajia yeye ni mtu anaweza kanisindikiza hata mpaka kule mbali. Kwa hiyo rafiki ni mtu ambaye yuko tayari hata kulipa gharama ya kifedha. Rafiki ni mtu ambaye yuko tayari hata kujitoa muda wake kwa ajili ya rafiki yake. Bwana tusaidie sana. Huyo ni rafiki. Kwa hiyo kuna nguvu katika urafiki. Bwana Yesu asifiwe sana. Ipo nguvu katika urafiki. Kwa hiyo kila mmoja anahitaji rafiki. Mimi na wewe tunahitaji marafiki. Unahitaji mtu wa kuwa karibu na wewe. Hauwezi kukaa wewe peke yako. Wanasema hata ndege ana wakwake. Unaona kunguru kama kunguru, huwezi kukutana na kunguru ameambatana sijui na nani, sijui na mwewe, sijui na ndege gani. Kunguru anaunganika na wale wenzake, yani wanakuwa wao ni marafiki na wanaambatana. Kwa hiyo ukikutana na kuku, huwezi kukuta kuku yeye yuko bize na bata au yuko sijui na kanga. Kuku anatembea na wenzake, wale ni marafiki, kwa hiyo wanaambatana. Kwa hiyo hata na sisi marafiki unakuta mna vitu ambavyo ni common, yani vitu vinavyofanana, mnatembea kwa pamoja. Bwana tusaidie sana. Rafiki ni mtu ambaye wakati mwingine mnajikuta hata tabia zenu zinafanana kwa sababu ya ule urafiki, kwa sababu mmeshibana, mmeshikana, kwa hiyo mnajikuta tabia zenu zinafanana. Rafiki fulani akiwa hivi na mwenzie yuko namna hii. Wengine marafiki, wengine ni rafiki yake wote ni walevi. Unakuta wakienda kule wako pamoja, wanapeana company, hata mwenzie hana hela kwa sababu ni rafiki yake, yuko tayari hata kumlipia ili mradi tu ahakikishe rafiki yake ana furaha. Huo ni urafiki wa kawaida. Bwana tusaidie sana. Kwa hiyo rafiki ni mtu ambaye yuko tayari hata kulipa gharama, ni mtu ambaye yuko tayari kufanya kitu kwa ajili ya ndugu yake, kwa ajili ya rafiki yake. Ule ni urafiki. Unaona marafiki hata watoto, urafiki wa watoto unaendaga mbali sana. Watoto anaweza kawa na kitu kadogo, umempa mtoto labda andazi, yaani wanatiana na mwenzie, chukua na wewe kaandazi kamoja kanaweza kaliwa na watoto 10. Urafiki ni marafiki, kwa wanashirikiana katika mambo yao. Bwana atusaidie sana. Kwa hiyo marafiki, urafiki ni kitu cha kawaida katika maisha ya tunayoishi. Lakini asubuhi ya leo ninataka kumzungumzia rafiki mmoja ambaye anaitwa Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunapata katika kitabu kile cha Yohana sura ya 15 kuanzia mstari wa 13 mpaka wa 15. Tutasoma pale, tunamzungumzia rafiki ambaye ni Yesu Kristo. Somo la urafiki ni pana sana, lakini nitafundisha kwenye kipengele kidogo tu, urafiki wetu na Yesu Kristo. Lakini somo la urafiki ni pana sana kama nilivyosema. Kitabu cha Yohana sura ya 15 kuanzia mstari wa 13 inasema, hakuna aliye na upendo mwingi kuliko huu wa mtu kuutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake. Ninyi mmekuwa rafiki zangu mkitenda niwaamuruyo. Siwaiti tena watumwa, kwa maana mtumwa hajui atendalo bwana wake, lakini ninyi nimewaita rafiki, kwa kuwa yote niliyoyasikia kwa Baba yangu nimewaarifu. Ulishawahi kutafakari mstari wa 10 na kuanzia 14 kuhusu habari ya urafiki wetu na Yesu Kristo? Yesu akasema tena, ametuhakikishia kwamba ninyi siwaiti tena watumwa. Mungu atusaidie sana. Mtumwa hajui atendalo bwana wake. Mfano nizungumzie, tuchukue ni kama awe labda ni rais, wale watumishi ambao wanafanya kazi mbalimbali, sijui watchman, sijui nani, na mtu ambaye yuko ndani mwake labda na rafiki yake yule ambaye yuko ndani, tuseme kama rais, rafiki yake yule mtu wake wa karibu.
Kuna tofauti. Mtumwa hawezi kujua mambo yanayoendelea ndani, hawezi kujua undani wa mtu, lakini rafiki ina maana anafahamu mambo ya ndani. Kama nilivyozungumza kuhusu rafiki, kwamba rafiki ni mtu ambaye anajua, na Yesu Kristo akatuambia kwamba siwaiti watumwa, kwa sababu mtumwa hajui atendalo bwana wake. Mtu mwingine wa nje hawezi kujua. Mimi mfano hapa rafiki yangu ni John. John ananifahamu vizuri, Bwana Yesu asifiwe sana, na mimi namfahamu yeye vizuri, lakini mtu mwingine wa nje hawezi kutufahamu. Bwana atusaidie sana. Kwa hiyo ndio maana Yesu Kristo akasema siwaiti watumwa, ninawaita rafiki, kwa sababu rafiki ni mtu ambaye mnashare, unaweza ukamwambia hata mambo yako ya ndani ambayo mtu mwingine huwezi kumwambia. Kwa maana ndio maana Yesu akasema siwaiti tena watumwa, bali nimewaita rafiki. Kwa hiyo sisi ni rafiki wa Yesu Kristo asubuhi ya leo. Kumbushe mwenzio, mwambie wewe ni rafiki wa Yesu. Mwambie wewe ni rafiki wa Yesu. Sisi ni marafiki wa Yesu. Ndio maana akasema hata yale anayosikia kwa Baba atatuarifu. Ukiwa na rafiki anaweza kukuambia vitu ambavyo ni siri, anatoa siri. Bwana atusaidie sana. Anaweza akakueleza kitu ambacho, na rafiki huwa wanatunziana siri, kwa sababu ukifika ule urafiki kabisa, yaani mnakuwa mnaambizana hata mambo ambayo usingeweza kumwambia mtu. Mfano ni mama, labda ni rafiki na mama mwenzangu, naweza nikawa hata na kitu fulani cha siri hata kwenye ndoa yangu, lakini naweza nikamshirikisha kwa sababu nimemwamini, kwa sababu yeye ni rafiki. Bwana atusaidie sana. Kwa sababu yeye ni rafiki yangu, kwa hiyo nimemwamini. Ndio maana hata Yesu Kristo akasema siwaiti watumwa, ninawaita rafiki, kwamba sisi tuliookolewa tayari tumefika mahali tumekuwa sio watu wa Mungu tu, tumekuwa wana wa Mungu. Lakini zaidi ya yote Yesu Kristo anasema kwamba sisi ni marafiki, kwamba mimi ni rafiki, kwamba mimi hapa nilipo ni rafiki wa Yesu Kristo. Kwa rafiki wa Yesu Kristo ina maana naweza nikashirikishana naye mambo ambayo siwezi kumwambia mtu yoyote. Mungu atusaidie sana. Bwana atusaidie sana. Siwezi kumwambia mtu yoyote yale ambayo naweza nikamwambia Yesu. Inawezekana mtu mwingine siwezi nikamwamini, lakini Yesu Kristo naweza nikaenda mbele zake nikamwambia. Bwana atusaidie. Tunajua urafiki wa kawaida, urafiki wa sisi wanadamu, unaweza ukawa urafiki wa mzazi na mtoto, unaweza ukawa urafiki wa mke na mume, unaweza ukawa urafiki wa urafiki mbalimbali ambao tunaufahamu. Ni urafiki ambao unaweza wakati mwingine ukabadilika, lakini urafiki wa Yesu Kristo ni wa tofauti, kwa sababu haubadiliki. Bwana atusaidie sana. Tunajua leo hii kuna watu ambao wamefika mahali wameumia, wameumizwa kwa sababu ya marafiki ambao waliwaamini sana. Inawezekana alimwambia jambo lake la siri, lakini aliwahi akaja akageuka, akamfanya yule mtu akaumia sana moyo. Kuna watu leo wamefika mahali sema sihitaji rafiki, yaani mimi ni kama mimi sitaki rafiki. Unajua ameumizwa, alimwamini akamwambia jambo lake la siri, lakini yule rafiki akageuka akabadilika. Mwingine wamefanya urafiki, yani wamefanya ushirika fulani, lakini baadaye mmoja akarudi nyuma akageuka. Bwana atusaidie sana. Nakumbuka iko scenario moja ya mtu mmoja niliwahi kumhudumia mahali fulani. Ni vijana walikuja kupata huduma ofisini kwangu. Walipokuja kupata huduma vijana wawili, wale vijana kukawa kuna mmoja na changamoto fulani ambayo yule mwenzie ingekuwa ngumu kuchukuliana na ile changamoto. Mwenyewe moyoni nikawa na sita. Wakaniambia, yaani tunakuhakikishia sisi ni marafiki, sisi ni marafiki kabisa. Yaani wao wakaniambia sisi, yani unapotuona, wakaniambia ona mikono yetu tumechanjiana damu. Hicho sikuwahi kukisikia kwenye maisha yangu. Yaani akasema mimi nimechanja damu yangu na yeye akachanja ya kwake, afu tukakoroga kwa pamoja, kwamba urafiki wetu hautatenganishwa na chochote. Yaani sisi ni rafiki wa damu. Nilikuwa nikisikia, lakini nilikuwa sijui kama huwa ni vitu vya kweli. Lakini kuna watu ambao wanafika mahali wamechanjiana damu kabisa. Yaani anakuambia anajitoa damu na yeye anajitoa, hapo anagusishana. Unajua hata umoja, niseme muunganiko wa Tanganyika na Zanzibar ndio ikatengeneza Tanzania. Ilichukuliwa udongo. Ilichukuliwa udongo wa Tanganyika na udongo wa Zanzibar ukakorogwa pamoja, ule ni muunganiko. Kwa hiyo muunganiko ukawa mfano kwamba udongo wetu na udongo wa huku umechanganyikana. Kwa hiyo vitu vyetu sisi ni pamoja. Kwa hiyo badala ya kuwa Zanzibar kama nchi peke yake, Tanganyika kama nchi, tukaunganika pamoja, ikawa Tanzania, ikawa nchi moja. Ule muunganiko. Sasa kuna watu ambao na wao leo hii wanasema urafiki wetu sisi ni wa damu, kwamba huyu anachanja ya kwake, huyu anachanja ya kwake, wanaziunganisha, wanasema sisi tumeunganika, kwamba sisi urafiki wetu ni wa kiwango cha juu sana cha damu. Lakini niseme yule binti, yule kaka ilifika mahali Akapata scholarship akaenda kusoma nje ya nchi huko Italy. Alipoenda kusoma yule dada akabaki. Na hapo kumbuka, mmoja alikuwa na changamoto fulani na mwingine mmoja alikuwa na changamoto ya kiafya ambayo mimi niliogopa, nikasema sio rahisi waweze kuambatana. Lakini walinihakikishia, yule ambaye hana hiyo shida akanihakikishia kwamba siwezi kumwacha mwenzangu. Lakini baada ya muda nilimuuliza yule dada, akaniambia alishaniacha, ameshakuwa na mahusiano mengine tangu aende huko nje, ameachana na mimi, amesema nisimjue, tusijuane, kwa hiyo sasa siwezi hata tena kuwasiliana naye. Mungu atusaidie sana. Lakini hao walichangiana mpaka damu. Kwa hiyo huo ni urafiki wa kibinadamu. Kuna watu wanafika mahali wanakuwa na urafiki ule wa kuambatana, lakini wanaweza kufika mahali wakabadilika kwa sababu huyo ni mwanadamu. Bwana atusaidie sana. Kwa hiyo mwanadamu hana garantia yoyote. Niwaambie wapendwa, hata angekuwa mke leo au mume anaweza kubadilika, hana garantia. Kuna kiapo tumekula kwamba sisi ni shida na raha, lakini kuna watu leo hii tuna ndoa ambazo tunaona zinavunjika. Kwa sababu gani? Wale ni wanadamu. Na ndoa inapovunjika au watu marafiki walioambatana sana, unapoona leo wameachana, wanatupiana maneno yasiyofaa kwenye mitandao, si wapi, usishangae kwa sababu wale ni wanadamu. Wakati mwingine tunakaa tunasema, hey, imekuwaje? Kuna mtu mmoja namuona ana trend sana kwenye mitandao, walikuwa ni marafiki, alikuwa wanapigana picha, wanafanya vitu vingi. Sasa hivi yeye ndo anaanza kuelezea, anaelezea huyu fulani yuko hivi na hivi, unaona amefanya hii mambo mpaka nikaogopa, nilikuwa napitia hicho kitu. Nikasema imagine, huyu ni rafiki yake, alikuwa amemshirikisha vitu vya ndani, mahusiano yake, mambo yake mengi, mambo makubwa, lakini leo hii anasimama anahojiwa na waandishi wa habari, anaelezea jinsi ambavyo huyu mtu yupo, jinsi yani ametoa ile yani siri yake ameivujisha kwa watu wengi, kwa dunia nzima tuseme, kwa sababu mitandao ni kitu ambacho dunia nzima inaona. Ni mtu mmoja maarufu sana, ni kitu ambacho ni cha kushangaza. Lakini kwa sababu gani? Kwa sababu yule ni binadamu. Kwa hiyo rafiki anaweza akabadilika. Bwana atusaidie sana. Bwana atusaidie sana. Lakini leo hii nazungumzia rafiki mmoja ambaye ni Yesu Kristo, ambaye hawezi kubadilika. Yesu Kristo kama alivyosema kwenye kitabu cha Yohana ya kwamba yeye ni rafiki wa kweli, kwamba yeye ametuita sisi rafiki. Hakuishia hakusema tu kwamba mimi ni baba au mimi kwa sababu mimi ni mwana basi nyie kwangu labda mtakuwa wadogo zangu. Amesema kwamba yeye ni rafiki, kwa sababu rafiki ni mtu anayeambatana, ni mtu ambaye anaweza kukusikiliza, ni mtu ambaye anaweza kufanya kitu zaidi hata ya ndugu, zaidi ya mtu mwingine yeyote. Rafiki wa kweli yuko tayari hata kulipa gharama. Ndio maana Yesu Kristo alilipa gharama. Andika kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana ile sura ya 3 mstari wa 16. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 mstari wa 16, nayo inasema, katika hili tumelifahamu pendo, kwa kuwa yeye aliutoa uhai wake kwa ajili yetu, imetupasa na sisi kuutoa uhai wetu kwa ajili ya hao ndugu. Hapo Biblia inasema katika hili yeye aliutoa uhai wetu kwa ajili yetu. Uhai wake, yeye alitoa uhai wake kwa ajili yetu sisi. Bwana atusaidie sana. Ni upendo au niseme ni urafiki ambao katika ulimwengu wa leo wala hauwezi kuwepo. Hakuna mtu anayeweza kutoa urafiki wake kwa mtu mwingine. Bwana atusaidie sana. Bwana atusaidie sana. Hakuna mtu leo hii anaweza kutoa uhai wake. Leo hata ukitokea msiba, sijawahi kusikia wala kuona mahali. Unaweza kuona msiba, mtu analia, labda mtu anamlilia mume wake, analia, anagaragara, jamani, wapi shida, anazimia anaamka, anazimia anaamka. Lakini saa ya mazishi anaenda anaweka udongo. Hakuna ambaye amewahi kusema na mimi kwa sababu ya upendo niliokuwa naye kwa siwezi kubaki mwenyewe, tuzikwe kwa pamoja. Kila mtu anamwangalia anasema bye. Hamna ambaye yuko tayari kuambatana na yule kusema kwamba yeye ni rafiki. Lakini Yesu Kristo peke yake ndiye ambaye amekuwa rafiki ambaye ameutoa uhai wake. Kufa kwa Yesu pale msalabani ni kwa ajili yangu mimi na wewe ili aweze kutukomboa. Bwana atusaidie sana. Bwana atusaidie sana. Yeye ameweza kulipa gharama kwa sababu yeye ni rafiki ambaye ni rafiki wa kweli. Amelipa gharama, amejitoa kwa ajili yangu mimi na wewe kwa njia ya damu. Kibinadamu sio kitu rahisi ambacho kinaweza kufanyika. Ni gharama ya juu sana ambayo ameilipa. Ni rafiki wa kweli. Bwana atusaidie sana. Leo hii kibinadamu wakati mwingine hata tu kushinda njaa kwa ajili ya rafiki yangu inaweza ikawa ngumu. Yaani mimi hapa na shilingi 5,000, hii 5,000 nategemea kula, afu rafiki yangu anasema naye Ana shida, yani nikamnunulie chakula nimlishe, alafu mimi nikae na njaa. Ni urafiki ambao ni ngumu sana kwa binadamu kufanya hivyo. Binadamu hatuwezi kufikia hatua hiyo ya urafiki. Na urafiki wa wanadamu, urafiki unaweza tukaufanya, lakini kunapotokea jambo, hata ikatokea tu silaha, imeinuliwa silaha, wewe sema utaendelea kuwa na huyu au hapana? Kila mtu asema bwana, kila mtu afe na ashike nani, ashike njia yake, kwa sababu sisi sio Yesu Kristo. Yesu Kristo ndio mwenye upendo wa kweli. Bwana tusaidie sana. Kwa hiyo urafiki wa Yesu ndio urafiki wa kuambatana nao. Mungu atusaidie sana. Ni urafiki wa kuambatana nao kuliko urafiki wetu wa kibinadamu. Sawa, mimi naweza nikawa na rafiki, lakini urafiki wangu na Yesu usije ukaondolewa na kitu chochote. Bwana asifiwe. Leo hii kuna watu ambao wanaacha Yesu Kristo kwa sababu ya baba. Anaambiwa kwamba utachagua, chagua moja, uwe wokovu wako au unichague mimi niendelee kuwa mzazi wako. Sasa utamchagua nani? Mungu atusaidie sana. Na rafiki mmoja ambaye tulikuwa tunasoma naye chuo, aliokoka, ametoka katika Uislamu, na alipookoka tulikuwa tuko naye chuo, wazazi wake wakasema, baba yake ni shehe, akasema kwamba mimi kuanzia leo, yani uchague moja, kuwa mtoto wangu niendelee kukuhudumia kama mtoto wangu, au uendelee na huyo Yesu uliomchagua, mimi nisiwe baba kwako na ndugu zako wote wasiwe ndugu zako. Yule binti akaamua kuambatana na Yesu. Hakumjibu baba yake lile jambo. Baba yake alichokifanya alipoona anaendelea na msimamo wake, akasitisha ada, akasitisha mahitaji. Kwa hiyo alikuwa chuoni na wakati mgumu, lakini sisi alipookoka tukamchukua kwenye fellowship. Kwa hiyo tukawa tunaambizana hatuna pesa, kumbuka sio wafanyakazi, ni wanachuo. Mwenye shilingi elfu ngapi unampatia, kwenda kanisani kunahitaji nauli. Kwa hiyo kwa sababu ameokoka, alikuwa yeye ajua habari za kanisani, kwa hiyo tunampeleka kanisani, tunamchangia nauli, tunampeleka kanisani, tunarudi naye, tunaenda naye kanisani kwenye fellowship, tunahakikisha tuko naye. Lakini sasa kwenye ada inakuwaje? Sababu sisi hatufanyi kazi. Alipita kwenye kipindi kigumu. Nakumbuka ilifika kwenye graduation yake, tukakubaliana sasa hapa tunafanyaje? Na yeye anataka kugraduate na tuna graduate kwenye CASFETA. Sasa kwenye graduation unajua watu wanahitaji kuvaa nguo nzuri, kiatu kizuri, mtu asuke, apendeze na yeye kama ambaye ana graduate. Kwa hiyo tulichokifanya, tukajichanga hivyo hivyo, tukajichanga, tukampa hela akanunua kitambaa, akashona na nguo, na yeye akagraduate akapendeza. Bwana amsaidie sana. Kwa hiyo tuliendelea kumbeba, tuliendelea kumbeba, lakini ikafika wakati mmoja kukatokea msiba nyumbani kwao. Akaenda kwenye msiba, akaambiwa, baba yake akaandaa mashehe, akaandaa na watu, akasema wewe ni mtoto wangu, sasa leo unatakiwa uchague moja mbele ya hawa nilioandaa. Ulikuwa ni mkutano mkubwa, kwamba sasa uchague kati ya mimi niendelee kuwa baba yako, niendelee kutimizia kila kitu kama baba anavyotimiza mahitaji kwa mwanae, au uendelee na huko ulikohamia huko kwa walokole wenzio, alafu mimi tusijuane, nisiwe baba yako, na kwenye msiba wala ilikuwa mazishi bado hutozika wala nini, uondoke. Anasema nilipoulizwa lile swali nikawa nafikiria nitoe majibu gani, lakini anasema tu ndani akasikia kwamba ukinikiri mbele za watu na mimi nitakukiri mbele za baba, ukinikana mbele za watu na mimi nitakukana mbele za baba yangu. Akasema baba, mimi niko tayari kuambatana na Yesu, kama nitakosa kila kitu acha nikose. Bwana tusaidie sana. Lakini hii ni kwa nini naleta ushuhuda huu kwamba leo hii ni watu wangapi ambao wako tayari kuhatarisha mahusiano yake na mzazi wake au kuhatarisha mahusiano yake na ndoa yake kwa ajili ya kumfuata rafiki wa kweli ambaye ni Yesu Kristo. Leo hii wako watu ambao akitishiwa tu kidogo yuko tayari kuacha hata wokovu kwa sababu ametishiwa kwamba sitakupa matumizi. Mungu atusaidie sana wanawake. Na wanawake leo hii naambiwa kama ni uko kanisani kwako au kama ni uko unasema umeokoka, yaani hela ya kula upewi, sijui na kila kitu na watoto utajua wewe peke yako. Anaona hey, yote ya nini? Anaacha kwenda kanisani, anamwacha na Yesu Kristo kwa sababu tu ya tumbo. Mungu atusaidie sana. Lakini pasipo kujua kwamba urafiki wangu na Yesu ni wa kudumu, urafiki wangu mimi na huyu anayeniambia kwamba atasitisha matumizi, huu urafiki unaweza ukabadilika saa yoyote. Mungu atusaidie sana. Urafiki huu unaweza ukabadilika, urafiki huu unaweza ukageuka. Hana garanti, mume hana garanti, mke hana garanti, wala mtoto wala sijui nani hana garanti yoyote. Bwana atusaidie sana. Urafiki wetu unatakiwa kuwa ni urafiki na Yesu, ndio urafiki wa kudumu.
Bwana atusaidie sana. Asubuhi ya leo sina maana kwamba tusiwe na marafiki. Asubuhi ya leo sina maana ya kusema tuvunje mahusiano yetu, hapana. Lakini cha kwanza awe ni Yesu Kristo. Yaani kitu kingine chochote kisinitoe kwa Yesu Kristo. Hata ikiwa ni katika hali gani, hata kama ni kufukuzwa, niwe tayari kufukuzwa kwa ajili ya Yesu Kristo. Niwe tayari kuvunja mahusiano yoyote chini ya jua, lakini sio kuvunja mahusiano yangu na Yesu. Kuna watu leo hii wamemsaliti Yesu Kristo kwa ajili tu ya kazi. Anafika mahali unaomba kazi, na hicho kitu kipo hasa kwa wadada, ndio wana changamoto hizo. Mtu anaomba kazi, yule bosi anamhitaji kwanza kabla ya kumpa kazi, anahitaji rushwa ya ngono ndipo apate kazi. Mtu mwingine kwa sababu ya kuangalia ile kazi, anaangalia sasa, mimi nimepita, nimehangaika, si ndio Yesu huyu, nimepata hii kazi sasa. Kwa hiyo mwingine anakubali kuingia kumkosea Mungu kwa sababu ya kazi. Niseme kitu kimoja ambacho kwamba mwanadamu anabadilika, bado anaweza akatoa rushwa ya ngono na bado kazi akaambiwa hakuna. Bwana atusaidie sana, kwa sababu ameonekana ni mtu asiyekuwa na msimamo. Lakini mtu mwenye msimamo ambaye akubali kabisa mahusiano yake na Yesu yavunjike, yuko tayari kukosa kazi, yuko tayari kukosa ndoa, yuko tayari kukosa watoto, yuko tayari kukosa kitu chochote, kukosa utajiri, kukosa pesa, kwa sababu ya uhusiano na Yesu Kristo, kwa sababu Yesu ndiye rafiki wa kweli. Bwana atusaidie sana. Ndio maana anasema siwaiti tena watumwa, ninawaita rafiki. Kwa hivyo urafiki sisi na Yesu ni urafiki wa kudumu. Urafiki na wanadamu unaweza ukabadilika saa yoyote, na usiweke hata siku moja ukatoa asilimia zako 100 kumwamini mtu. Mtu anaweza kubadilika saa yoyote. Kuna watu leo unafahamu kabisa, kuna mtu ambaye nilimwamini, nikamwamini kweli kweli, lakini ameniangusha. Kwa sababu gani? Kwa sababu ni mwanadamu. Bwana atusaidie sana. Bwana atusaidie sana. Kuna watu leo wana machungu, watu wengine leo wanaishi wana vidonda vya tumbo, watu wengine wana pressure, watu wengine wana sukari, mawazo. Kwa nini mawazo? Kwa sababu alimwamini rafiki, akamwambia vitu vyake vya ndani, alafu ametoka nje, ameenda amevianika. Kwa hiyo akaanza uchungu, akaanza kuugua. Sasa itakuwaje? Watu watanionaje? Mtaa mzima hii watanionaje? Watanifikiriaje? Kwa sababu ni mwanadamu ametoa siri yake. Mungu atusaidie sana. Urafiki wa kweli asubuhi ya leo, urafiki wa kutengeneza, urafiki wa kujenga ni urafiki wetu sisi na Yesu Kristo. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa kama nilivyozungumza nikasema kwenye urafiki kuna kujisadaka, urafiki huwa kuna kujitoa, kuna kusaidiana, kuna wakati mwingine kukubali kulipa gharama kwa ajili ya Yesu, kwa ajili ya yule mtu ambaye ni rafiki yako. Lakini asubuhi ya leo tujiulize swali, sisi urafiki wetu na Yesu, je, huwa sisi tuko tayari kulipa gharama kama Yesu alivyolipa gharama? Bwana atusaidie sana. Yesu amelipa gharama kama ilivyo kwenye kitabu cha Yohana, waraka wa Yohana ile sura ya 3 mstari wa 16, kwamba yeye ameutoa uhai wake kwa ajili ya sisi kwa sababu ni marafiki zetu. Lakini asubuhi ya leo swali ndani mwangu, je, mimi ninajitoaje kwa ajili ya Yesu Kristo? Mungu atusaidie sana. Hebu muulize mwenzio, je, wewe uko tayari kulipa gharama kwa ajili ya Yesu Kristo? Je, tuko tayari kulipa gharama? Je, wakati unajua rafiki ni mtu ambaye unammiss, eh? Rafiki yako usipomuona unamkumbuka. Najua mfano mahusiano ya wachumba, mahusiano ya wachumba, hata na sisi na mimi nimewahi kuwa na mahusiano hayo. Basi watu wanapigana simu mpaka usiku. Hey, jamani nimekumisi. Hey, ukikaa masaa mangapi? Nimekumisi. Sijui hivi. Wasipoonana, hey, simu siku hizi hata kuna simu. Watu wanamisiana marafiki. Bwana atusaidie sana. Lakini kwa Yesu Kristo, hivi Yesu huwa tuna miss kwamba sasa hivi natamani kwamba nimemiss Yesu Kristo. Labda ushirika wangu na Mungu. Na kummiss Yesu Kristo ni kutengeneza ushirika, kwa sababu Yesu sio kama mwanadamu kwamba sasa hivi sijamuona Absoni naenda kumtafuta nyumbani mwake. Yesu, ushirika wangu mimi na Yesu Kristo. Je, niko tayari kummiss? Napo kuna wakati na miss, natamani kukaa kuzungumza na Yesu Kristo. Natamani kukaa kusoma habari zake. Natamani kumfahamu zaidi. Unajua rafiki wa kweli unatamani kumjua, unatamani kukaa kuongea naye, unatamani kufahamu hivi amepitia shida gani, amekula, sijui amekuwaje, sijui amefanya hivi. Urafiki wa mtu na mtu. Lakini sisi kwa Yesu Kristo, je, huwa tuko tayari kujisacrifice kwa ajili ya urafiki wetu na Yesu? Bwana atusaidie sana. Tuko tayari kulipa gharama kwa ajili ya urafiki wetu sisi na Yesu Kristo? Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie sana.
Nasema Yesu ndiye rafiki wa kweli. Na rafiki yeye ametoa hata uhai wake kwa ajili yetu sisi, kwa ajili ya kunikomboa mimi na wewe, kwa ajili ya dhambi ambazo tulikuwa tuko kwenye dhambi, lakini Yesu alijitoa, hakujali. Alitemewa mate, aliudhiwa, alichubuliwa, aliteseka, alipata maudhi, alishushiwa heshima kwa sababu yangu mimi na wewe. Sasa je, kwenye maisha yangu najiuliza asubuhi ya leo kwamba je, mimi niko tayari, najitoaje kwa Yesu Kristo? Huwa niko tayari kujisadaka? Bwana atusaidie sana. Niko tayari leo hii naweza nikaja mahali hapa nikakesha kwa ajili ya Yesu Kristo ili kudumisha mahusiano yangu na Yesu Kristo. Je, tuko tayari kujisadaka asubuhi ya leo kama vile ambavyo Yesu amejisadaka kwetu, kama jinsi ambavyo Yesu amejitoa uhai wake kwa ajili ya maisha yetu? Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie sana. Ni swali la kujiuliza asubuhi ya leo kwamba mimi najitoaje? Je, mimi kwa Yesu Kristo nafanyaje? Kwa sababu mtu ambaye rafiki tu wa kawaida unajibidisha kuonyesha kwamba wewe ni rafiki. Akiugua najibidisha, naenda kumtembelea, natafuta namna, yaani nitajisadaka hata kama sina nauli, naweza nikatembea nikafanya namna nikakopa, ili mradi tu niende nikamwangalie amelazwa hospitalini, ili asiweze kuona kwamba mimi sio rafiki. Rafiki niko tayari hata kutoka hapa nikaenda sio hata wapi kumsindikiza, amesema labda na jambo langu fulani namsindikiza, kwa sababu nataka kuhakikisha kwamba anaona kwamba mimi ni rafiki yake. Mungu atusaidie sana. Tunaona hata majirani tunapokuwa na urafiki, mimi na jirani yangu nitahakikisha labda hata ana tukio baya linataka kumtokea au nalijua, naweza nikamshirikisha au nikafanya chochote ili kwamba tu nihudumishe mahusiano yangu na yeye. Lakini kwa Yesu, je, tuko tayari kulipa gharama au tuko tayari kufanya nini kwa ajili ya kutengeneza au kudumisha mahusiano yetu sisi na Yesu Kristo? Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie sana. Tuko tayari kujitoa kwa ajili ya Yesu? Tuko tayari kufanya nini kwa ajili ya Yesu Kristo ili kutengeneza mahusiano yetu na Bwana? Je, tunamisi Yesu? Tunakaa katika uwepo na Yesu? Je, tunakaa kuangalia Yesu, ni kujua nyenendo za Yesu aliendaje, nikasoma vitabu vya Injili vinazungumza nini Yesu alipokuwa duniani. Niko tayari je kulipa gharama yoyote kwa ajili ya Yesu Kristo? Mungu atusaidie sana. Ukiwa rafiki na mtu unalipa gharama. Je, sisi tunalipa gharama kwa ajili ya Yesu? Je, tunajisadaka? Tunajitoa? Maana rafiki wa Yesu uko tayari kushinda hata na njaa, kutokula kwa ajili tu ya mahusiano yangu mimi na Yesu Kristo, kwa ajili ya kutafuta ufalme wa Mungu, namtafuta Yesu. Bwana atusaidie sana. Bwana atusaidie sana. Watu wengi tunaweza tukasema Yesu ni rafiki, lakini pale ambapo halijatokea jambo, lakini linapotokea jambo linaweza kuchekesha kujua kwamba kweli mimi ni rafiki au mimi sio rafiki. Mtu mmoja alitoa ushuhuda fulani akasema walikuwepo watu kanisani wanaabudu, alafu akaja mtu na bunduki, wakaja watu wameshika silaha, wakauliza wakasema, nani ambaye yuko tayari kuendelea na Yesu? Kama uko tayari kuendelea na Yesu, kifo chako ndio leo. Lakini kama wewe unasema mimi Yesu achana na mimi, Yesu siko naye, ondoka zako, mlango ule pita uondoke. Walisema waliondoka watu karibia wote. Walibaki watu, alibaki mchungaji sio na nani ambao walikuwa wanasema niue lakini simwachi Yesu. Unaona hata kwenye watu tunaowasoma kina Paulo na mitume wa Yesu Kristo na wanafunzi wa Yesu, wako watu ambao walipita kwenye mateso, kina Paulo walipigwa, waliteseka, wako walichemshwa kwenye mafuta, lakini mtu alikuwa yuko radhi, alikubali, akasema lakini simwachi Yesu. Mtu kama Stefano alikuwa akihubiri Injili, alikuwa na Yesu, anahubiri neno la Mungu, watu hawataki kusikia neno, hawataki. Alipigwa mawe mpaka akafa, na alikubali kwa sababu ya mahusiano yake yeye na Yesu. Kwa hiyo alikuwa yuko tayari kujihatarisha kwa sababu ya mahusiano yake na Yesu. Bwana atusaidie sana. Je, leo hii tuko tayari kujihatarisha kwa ajili ya Yesu Kristo? Eti kanisa, leo tuko tayari kujihatarisha kwa ajili ya mahusiano yako na Yesu Kristo? Tuko tayari? Mbona mtu tu anaweza akaja saa ibada akwambia, bwana mama fulani nisindikize na ishu yangu bwana si mahali fulani. Mtu yuko tayari kuacha ibada na kwenda kumsindikiza yule mtu. Kweli hapo uko tayari? Bwana atusaidie sana. Kujihatarisha ni kufanya vitu hata vya hatari, ni kufanya hata nikachukiwa kwa sababu ya Yesu Kristo. Mungu atusaidie sana. Ninaishika imani kwa sababu ya Yesu Kristo, hata ukoo ukinitenga, lakini nimesema sitapata ibada za sanamu. Hebu sita ni watu Ni familia wanaandaa, tutakuwa na ibada ya kuombea wafu. Lakini mimi ambaye nimemshika Yesu Kristo, najua hizi ibada za wafu kwenye Biblia hamna. Lakini niko tayari kujihatarisha kwamba hata watu wanaposema kila mtu ni lazima afanye hivi na hivi na hivi, lakini mimi sitafanya kwa sababu najihatarisha kwa sababu ya urafiki wangu na Yesu Kristo. Leo hii watu kama wakina Daniel, wakina Meshach, wakina Shadrach, wakina Abednego walikuwa wao wako tayari kufa kwa ajili ya mahusiano yao na Mungu. Mungu atusaidie sana. Walisema kwamba hatutasujudia ile sanamu. Mfalme alifika mahali ana sanamu yake, kwamba sanamu hii watu wote wasujudie hii sanamu. Yaani ikipigwa kama ni ngoma, tuseme leo labda ngoma au filimbi. Ikipigwa filimbi, watu wote ulipo unasimama, unasujudu kwa ajili ya kwenye ile sanamu. Lakini wako watu wachache, watu wanne ambao walisema sisi tuko tayari kufa, tuko tayari kwa chochote kwa sababu ya mahusiano yetu na Mungu. Hatuko tayari kuabudu kitu kingine chochote. Hao ni watu ambao walijisadaka, walifikia hatari ya kukubali kufa. Naona ni kweli kilichotokea ni kwamba walipelekwa, wakawekwa kwenye moto. Mungu atusaidie sana. Meshaki, Shadrach na Abednego wakarushwa kwenye wakarushwa kwenye moto. Bwana atusaidie sana. Lakini wakasema no, tuko tayari tukiwekwa hata kwenye moto, acha tuungue, potelea mbali, acha tufe, lakini sisi tunabaki sisi na Mungu. Wamekubali kujihatarisha kwamba sisi na Mungu. Mwingine ni Daniel, naye alikubali kujihatarisha, akawekwa mpaka kwenye tundu la simba, yani mahali ambapo wako simba. Biblia inazungumza inasema hata kabla hujaingia, yani wao ukirushiwa tu kwenye ile tundu ambalo limejaa simba wakali, yani hata hujatua chini wameshakudaka, wamekurarua, umeondoka. Yeye alikuwa yuko tayari hata araruliwe na wale simba, lakini alisema hapana, Mungu wangu ni lazima nikae na Mungu wangu. Mungu atusaidie sana. Sitakubali kujitia unajisi kwa chakula cha mfalme. Leo wakina Daniel, wakina Meshaki, Shadrach na Abednego walisema hatuko tayari kuabudu sanamu, tuache kumwabudu Mungu. Wacha kama ni kufa, wacha tufe. Mungu atusaidie sana. Kama ni kufa, wacha tufe. Kama ni chochote, wacha kitutokee. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya mahusiano yao na Mungu. Hawakutaka kuvunja ule ushirika. Kwa hiyo urafiki wetu na Yesu Kristo tunatakiwa tuwe tayari kulipa gharama. Asubuhi ya leo jiulize katika moyo wako, ni mara ngapi umekuwa tayari kulipa gharama kwa ajili ya Yesu Kristo? Mungu atusaidie sana. Wakati mwingine vitu vingine ni vidogo tu. Mtu anaona basi anafanya, yani anafanya tu kwa nomo, yani ili mradi tu kuwafanya wale watu wampende au wale watu wamfurahie katika lile jambo. Niseme hivi, ukitaka kudumu na Yesu Kristo, usitegemee wakati mwingine utapendwa, wakati mwingine utachukiwa. Bwana atusaidie sana. Utaonekana kama ni kituko, utaonekana kama yani haujielewi, ni kama umepotea, lakini ni kwa sababu ya kuhakikisha kwamba nadumisha mahusiano yangu mimi na Yesu Kristo. Wakati mwingine unaweza ulipookoka, wakati mwingine unaweza ukashutumiwa, ukaambiwa vitu vya ajabu, ukaambiwa hivi wewe ni mchawi, sasa hivi wewe ndio umesababisha hapa ndani, sijui umekuwaje, umefanya hivi, umefanya hivi. Lakini mwingine yuko tayari hata kurudi nyuma, anapiga step moja anarudi nyuma, anaona tu sawa tu. Lakini ukiamua kwamba mimi rafiki yangu ni Yesu Kristo, najihatarisha kwa ajili ya Yesu Kristo, wacha watu wanichukie, wacha wanitenge, wacha waniache, hata iweje, lakini siwezi kukubali mahusiano yangu yavunjike kati yangu na Yesu Kristo. Mungu atusaidie sana. Kuna wengine leo hii mdada anaongwa mpaka na gari, anaona sasa hili gari acha tu hata huyu Yesu nimwache. Hawako hapa. Anasema hata huyu Yesu acha nimwache tu, lakini nipokee hili gari. Kwa hiyo yuko tayari hata kuharibu mahusiano yake na Yesu Kristo kwa sababu ya gari. Mtu yuko tayari kuharibu mahusiano yake na Yesu Kristo kwa sababu labda ya mchumba, kwa sababu ya kitu chochote kile ambacho tunaweza tukapita katika maisha yetu. Hatuko tayari kujisadaka, hatuko tayari kujitoa, siko tayari nikajinyima, hata kama ni kukonda nikajitesa, lakini kwa ajili ya mahusiano yangu na Yesu Kristo. Kuna watu wanashindwa hata kuwa tayari. Mtu mmoja siku moja akaniambia, mimi nashangaa hasa mtu anafunga nini? Bwana atusaidie sana. Kuna kipindi kilikuwa tuna maombi hapa kanisani ya ilikuwa ni miezi karibia miwili ile. Sasa unajua mnapokuwa mahali kama hivi kazini, inafika muda wa chakula tunaagiza. Wewe unakula chakula gani? Wewe chakula gani? Mnaandika, mnaandika, mnaletewa. Sasa nashangaa kija Jumatatu, huyu mtu Asema endelee jinsi ilivyo. Jumanne siku, mwezi, siku. Sasa mtu akaniuliza, kwani mtu anafunga nini sasa? Sasa ya nini yote hii? Mtu ujitaabishe, unatafuta nini? Mungu atusaidie sana. Lakini kwa sababu ya urafiki wangu na Yesu Kristo, niko tayari hata nikonde kwa ajili ya Yesu Kristo. Tuko tayari. Wakati mwingine ukielezea eti mwezi mzima wewe haunywi chai, haunywi chakula cha mchana, utapata vidonda vya tumbo, unaambiwa hivi, utapata vidonda vya tumbo. Lakini kama ni vidonda vya tumbo, ni acha nivipate, lakini kwa sababu ya mahusiano yangu na Yesu Kristo, kwamba tuko tayari kujisadaka, tuko tayari kujitoa kwa ajili ya Yesu Kristo. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Mahusiano yetu na Yesu Kristo lazima tuyadumishe kwa gharama yoyote, kulipa gharama yoyote. Yuko mtu mmoja kwenye kitabu cha Rutu, ni kulikuwa na Rutu na Opa na Naomi. Naomi alikuwa yeye ni mama mkwe wao Rutu pamoja na Opa. Lakini wakafika mahali wale mabinti waume zao walipofariki, yule mama mkwe wao akataka kuwaachilia kwamba sasa nawaachilia mwende kwenye yani muondoke sasa, ili huko mnakoenda mpate na waume muolewe. Lakini yule alimbusu akaondoka. Mkwe mwingine mmoja alimbusu akaondoka. Lakini Rutu yeye alisema hapana, mimi nitakuwa na wewe mahali popote. Mungu wako atakuwa Mungu wangu. Utakachokula wewe na mimi nitakula, utakachofanya wewe na mimi nitafanya. Urafiki kati ya yeye, yaani kwa yuko tayari kujihatarisha, yuko tayari kukaa, yani hata kama nisipate mume, nisipate kwa chochote kile, nitaambatana na mambo wangu. Huo ulikuwa ni urafiki wa kibinadamu. Lakini leo hii sisi binadamu, sisi leo, achana na urafiki wa kibinadamu ambao unaweza kubadilika, lakini urafiki kati ya sisi na Yesu Kristo, je, leo hii tuko tayari hata kuhatarisha mahusiano yetu kati ya sisi na Yesu? Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie sana. Wakati mwingine tuko tayari hata kuachilia maslahi, yaani kuacha maslahi kwa ajili ya Yesu Kristo. Wakati mwingine ni ngumu, asikwambie mtu. Nakumbuka kipindi tukiwa form 4, nimefanya mtihani wa form 4 mwaka ule, miaka zaidi ya 20 iliyopita. Ilikuwa ni mwaka ambao ulikuwa ni wa tofauti sana. Mitihani ile ilivuja. Yaani mitihani ilivuja. Unafanya mtihani, yaani wewe imagine unafanya mtihani, ukishamaliza mtihani, mtihani inabandikwa mpaka kwenye nguzo. Yaani mtu ukiingia mtihani wa kwanza ukishaufanya, baada ya hapo wanafunzi wanajikusanya sehemu, wanasolve ule mtihani unaofuata. Yaani kwa hiyo kila anayeingia ameshauona mtihani ulivyo. Lakini mimi nilisema kama jinsi ambavyo walisema wakina Meshach, Shadrach na Abednego kwamba hawataabudu ile sanamu. Nilisema sitaangalia ile mitihani. Sitakubali kuiba kuwa miongoni mwa watu ambao wameiba ule mtihani. Kama ni division 4 nitapata, kama ni 3 nitapata, kama ni division gani nitapata, lakini siko tayari kuharibu mahusiano yangu na Yesu Kristo. Bwana atusaidie sana. Haikuwa rahisi kulipa gharama, wakati mwingine sio rahisi. Bwana atusaidie sana. Bwana atusaidie sana. Sio rahisi, wakati mwingine unahitaji kulipa gharama ili kuambatana na Kristo. Wewe imagine mtihani upo, wala hata ulipi pesa kwa sababu imeshakuja imejaa. Kwa hiyo yaani mtihani hadi walimu wako tayari wanawasolvia wanafunzi, ukitoka wewe unaenda unauangalia mtihani unaofuata mnausolve. Maana mtihani wa kwanza unaisha saa 5, mtihani wa pili unaanza saa 8. Kwa hiyo kuna masaa 3 hapa katikati. Kwa hiyo watu wanaupitia, wanajihakikishia na majibu wameshayapata. Sasa wewe peke yako eti unajitoa, unasema mimi siko tayari kuona huo mtihani, wala sitaki nionyeshwe. Kwa hiyo mimi natoka najisadaka. Kimaliza mtihani nilikuwa najisadaka, narudi nyumbani. Nafika nyumbani nakaa, kifika saa 7:30 natoka, napanda gari, narudi kwenye mtihani wa pili. Sikuwa na ushirika na mtu yoyote, mitihani yote ambayo tulifanya ilikuwa ni mitihani saba. Bwana atusaidie sana kulipa gharama, kuambatana na Yesu Kristo. Ili Yesu Kristo awe rafiki, unahitaji kulipa gharama. Haikuwa rahisi. Kila mtu anatamani angefaulu. Ndio maana watu wanaiba mitihani. Lengo ni nini? Afaulu, afanye vizuri, awe mahali fulani. Hata vioni watu wako tayari, wadada wako tayari kutoa hata rushwa ya ngono, ili mradi waonyeshwe mitihani, wafanye vizuri na yeye apate cheti kizuri. Ni kitu ambacho kila mtu ambaye, yaani mtu mwenye akili timamu angetamani kuwa na maisha mazuri, apate cheti chake kizuri, apate mtihani wake form 4 afanye vizuri. Kila mtu anahitaji mafanikio, hamna mtu ambaye hapendi mafanikio. Bwana atusaidie sana. Lakini kukaa na Yesu kunahitaji gharama, kunahitaji kulipa gharama, kunahitaji kujisadaka, kujitoa, kuacha maslahi. Haikuwa rahisi. Watu wanafanya mitihani, eti wewe unaonekana, mimi nilionekana mjinga. Maana wako watu waliookoka ambao walifanya ile mitihani, ambao wao walishiriki kwenye hiyo mitihani.
Kujifariji kwamba ni mlango wa Mungu tu, Mungu amefanya. Lakini Bwana, habari njema ilitokea. Nakumbuka tumeshamaliza mtihani wa saba, ilikuwa imebakia mitihani michache, tangazo likatangazwa, mitihani yote imefutwa. Bwana atusaidie sana. Yaani mitihani yote imefutwa. Kwangu mimi ilikuwa ni furaha isiyokuwa na kifani, kwa sababu nilikuwa kila siku nalia. Nilikuwa nalia, nakumbuka nilikuwa nikitiwa moyo na mjomba wangu Pastor Eric. Alikuwa ananitia moyo, usiwe na wasiwasi, usijali. Sasa nasema ina maana mimi hata nikipata mfano hata nikapata division 2 nimefeli, kwa sababu wote kama watapata wani za saba, alafu mimi nikapata tu, si umefeli? Niulize sasa itakuwaje? Nikawa na maswali. Kwa hiyo nilikuwa nalia, ananitia moyo, nalia. Wakati mwingine ananipa na maandiko, nikaendelea mbele. Bwana atusaidie sana. Kwa kuambatana na Kristo kunahitaji kulipa gharama. Unahitaji kufika mahali ukakubali kujisadaka, ukakubali kulala na njaa kwa sababu ya Yesu Kristo, ukakubali kuvaa nguo moja kwa sababu ya Yesu Kristo, ukakubali kukosa hata viatu, kukosa chakula, kukosa nyumba nzuri kwa sababu ya kulipa gharama ya mahusiano yangu au mahusiano yako na Yesu Kristo. Kwa hiyo urafiki unahitaji kudumishwa. Bwana atusaidie sana. Urafiki wetu na Yesu Kristo tunahitaji kuhudumisha. Tunahitaji kila siku tuendelee kuupalilia urafiki wetu, kama ambavyo marafiki wa kawaida wanapalilia urafiki, wanatembeleana, wanapigiana simu, wanatumiana meseji, sijui wanafanya mambo kwa pamoja, wanasindikizana. Mtu anapata msiba, yuko tayari mtu kulipa gharama ya hela nyingi akamsindikiza kwenye msiba kwa sababu ni rafiki. Lakini kwa Yesu Kristo inatakiwa iwe ni zaidi, tunatakiwa kulipa gharama. Bwana atusaidie sana. Bwana atusaidie sana. Kama Yesu ambavyo amelipa gharama ya damu, na sisi tunatakiwa tulipe gharama kwenye maisha yetu, kwenye urafiki wetu na Yesu Kristo. Tuwe tayari kujisadaka, tuwe tayari kujitoa kwa ajili ya Yesu Kristo, tuwe tayari kujitoa, yani kujitoa kwa kiwango ambacho mpaka naona hapa kweli nimejitoa. Mungu atusaidie sana. Tunasema wakati mwingine tuna urafiki na Yesu Kristo, lakini kunyoosha mkono tu wakati mwingine kumtolea mtu anaona uchungu kwa ajili ya kutoa kwa ajili ya rafiki yake. Mungu atusaidie sana. Mtu anaona ni uchungu. Hebu wakati mwingine angalia hivi kile ninachomtolea Yesu, hivi kinaweza kikawa na kina yaani mahusiano yetu na hiki ninachokitoa yanaendana. Kwa sababu urafiki wa kweli una gharama, unahitaji kujitoa kwa ajili yake. Kwa sababu Yesu sio kwamba ni kama vile tulivyo sisi binadamu tunaenda nikuletee sukari. Yesu ni kujitoa kwa ajili ya Yesu, ni kujitoa kwa ajili ya ufalme wake na kazi yake. Ndipo tunasema tuna mahusiano mazuri na Yesu Kristo. Tuko tayari kujitoa kwa ajili ya Yesu Kristo. Nipo tayari kutoa hata mali zangu kwa ajili ya Yesu Kristo. Nitoe hata fedha yangu ili watu wakahubiri Injili wakamtangaze Yesu Kristo. Mungu atusaidie sana. Hebu jiulize kama niko tayari kwa kiwango gani? Kama ninaweza kuwa tayari kwa ajili ya kufanya kitu kwa ajili ya mtu wangu wa karibu ninayempenda. Niko tayari kujitoa, niko tayari hata usiku wa manane niamke nimsindikize hospitali anaumwa, au niko tayari niamke nifanye hiki kwa ajili yake. Kwa nini sio Yesu? Niko tayari kwa ajili ya Yesu Kristo. Niko tayari kuamka hata usiku wa manane nikatengeneza mahusiano yangu na yeye kwa njia ya maombi. Niko tayari kutoa fedha yangu nikasema hapana, hii kahubiri Injili. Hayo ndio jinsi ya kujenga mahusiano yetu sisi na Yesu Kristo. Unaweza ukajitathmini kwamba je, nimekuwa tayari kwa ajili ya Yesu kwa wakati gani? Nimekuwa tayari kujitoa? Yesu akiangalia pale anasema nina rafiki, kwa sababu tunaweza kusema tu rafiki, yaani mtu hawezi kuniita rafiki. Alafu unajua kuna aina za marafiki, sio somo langu asubuhi ya leo, lakini kuna aina za marafiki. Kuna rafiki kupe. Yaani rafiki kupe ni yule, yaani unajua kupe ni nani? Kupe yeye ni mnyonyaji. Akikaa kwa mtu au kwa ng'ombe, yeye ni kumnyonya tu damu. Yeye ni kumnyonya. Yaani ng'ombe yule hafaidiki kwa yule kupe. Yeye ni kumnyonya. Yeye ni kumnyonya. Lakini kuna ndege fulani ambao wanakaaga, nimeona mara nyingi kwenye ni wanyama wa porini. Ndege yule ni ndege, ni wanasema ni parasite, yaani parasite, yaani mtu wa, ni parasite, ni mtu wa, niseme ni tegemezi, lakini wa nje, hakai ndani. Anakaa juu ya ni si mbogo si mnyama gani. Kukiwa na hatari mahali anakimbilia kule, kwa hiyo na yule anafuata. Kwa hiyo anaweza yeye ana sense, anaweza kujua hapa siku kuna hatari, kuna labda simba anakuja. Kwa hiyo akikimbilia kule na yeye anamfuata, anajua kwamba kuna hatari, kwa hiyo ananisaidia. Hao ni marafiki ambao wana faida. Lakini kupe ni rafiki ambaye yeye ni kunyonya. Yeye ni kunyonya tu damu, kunyonya tu damu. Hamna ambacho anatoa yeye. Na wako kibinadamu kuna marafiki ambao ni kupe. Rafiki kupe ukiwa naye, ukiwa hauna hela, anakuwa mbali na wewe. Yaani mtu akiwa anaona mwenye pesa, hata Biblia inasema, yaani mtu akiwa na Kuwepo kwa sababu anajua ni rafiki, nikihitaji kitu atanipa, tunakula pamoja, atanifanyia hiki, yuko na mimi. Lakini siku nimeugua, nimelazwa hospitali, kupe huwa haonekani. Kwa sababu yeye pale kwani ana faida gani? Akienda hospitali hautampa hela ukiwa hospitali, kupe huyo, hautafanya kitu chochote. Lakini kwenye maisha yetu ya wokovu kuna watu kwa Yesu ni kupe. Bwana atusaidie sana. Bwana atusaidie sana. Ni kupe kwamba wao kwa Yesu wanataka tu Yesu naomba, Yesu naomba. Akiamka asubuhi, Bwana Yesu naomba fedha, Bwana Yesu naomba hiki, Bwana Yesu naomba, naomba, naomba. Asubuhi mpaka jioni, hata siku moja hawezi kwenda mbele za Mungu akaambia asante Yesu kwa upendo wako. Ukamwabudu Mungu, ukasema nakushukuru Bwana Yesu, hata hivi nilivyo ni wewe. Asante Yesu. Yaani nikaenda kwa ajili ya ule urafiki wangu tu na Yesu Kristo. Lakini wakati mwingine tumetengeneza Ukristo au urafiki na Yesu wakupe. Mungu atusaidie sana. Kupe kwamba kupe ana, hebu tujifikirie maombi yetu au maisha yetu na Yesu Kristo. Wengine tulivyokoka tumejua tu kwamba Yesu ni wa mikate. Kuna watu wako makanisani hapa wanaweza kawa wapo. Yaani amekuja kanisani anasubiri tu uponyaji, amepata uponyaji, amepata shida zake, anataka gari, anataka nyumba, anataka nguo nzuri, anataka sijui nini, anataka. Hicho ndicho kimemleta kwa Yesu. Lakini sio rafiki. Hakai na Yesu kama rafiki. Amekuja nikupe. Mungu atusaidie sana. Na wale kupe ndio wale ambao mtu akipata shida, mtu akifilisika, hao wanaporomoka, wanaondoka. Kupe hao. Na wakikaa kwa Yesu, akija kanisani, anakaa kwa Yesu mwezi mmoja, wa pili. Alisikia wanasema ukiokoka utabarikiwa, utapata nyumba, utapata magari, si utapata. Amekaa mwezi mmoja, anaona hata mbona kueleweki, mbona hata kazi nilikuwa sina sijapata, mbona sijapata nyumba, sijapata gari. Kupe hao. Anakaa, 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 anaona mbona hamna, mbona hamna. Baada ya muda anaondoka, anasema hamna kitu, kwa sababu yeye ni kupe, alifuata, anahitaji tu kunyonya kwa Yesu. Lakini rafiki ni mtu ambaye wanashare. Hayuko pale kwa ajili ya kupewa pesa, hayuko pale kwa ajili ya nyumba, kwa ajili ya magari. Niko kwa Yesu Kristo kwa ajili tu ya mahusiano yangu mimi na Yesu Kristo. Sio wakati kila wakati nikienda mbele za Yesu ni kumuomba tu. Yesu nahitaji ada, Yesu nahitaji hiki, Yesu nahitaji uponyaji, Yesu, Yesu nahitaji, Yesu nahitaji. Hivi huwa na wakati wa kutengeneza mahusiano yangu na Kristo, kusema haleluya, Bwana Yesu nakupenda. Yaani mimi niko na wewe kwa sababu tu ya upendo wako kwangu. Sio kwamba niko na Yesu Kristo kwa sababu anibariki, anipe si fedha, au nikimtolea Yesu Kristo natoa ili nibarikiwe. Yaani watu wengi huwa tunaamini kwamba nikitoa nilipe nikupe. Nikitoa labda nikitoa sadaka na mimi naanza kukaa nasubiria kwamba na mimi nipokee kitu fulani. Lakini hatumtolee Yesu ili tupewe, si tubarikiwe au nini. Tunamtolea Yesu kwa sababu ya upendo wetu sisi na yeye. Bwana atusaidie sana. Namtolea Yesu kwa sababu ni rafiki yangu. Simtolee Yesu ili anipe. Ndio marafiki wa kidunia kwamba anampa, nakupa wewe leo, na wewe kesho nikiwa na shida utanipa. Hata ndio watu, hata kuna watu ambao wana mawazo hayo hata kwenye utoaji wao. Na ndio maana ni vigumu sana kumtolea Mungu. Mtu anawaza kwamba natoa ili Yesu anipe. Kwa akitoa sadaka yake ili Yesu anipe. Nikitoa natoa ili nipewe. Natoa ili nipewe. Sasa vikichelewa kuja au nisipoviona narudi nyuma. Bwana atusaidie sana. Hao ni Wakristo kupe. Marafiki kupe kwa Yesu, kwamba wao wako kunyonya tu, wako tu, wako kuchukua, wako kufanya hivi. Hata akija kanisani, yuko pale kanisani ili tu labda watu wamsaidie, au yupo kanisani ili tu akiwa na shida watu wamuone, au Yesu amfanye hivi. Maana ndio Yesu anatumia watu. Akikaa baada ya muda asipoviona vile vitu, anarudi nyuma, kwa sababu yeye sio rafiki wa kweli. Lakini tunahitaji kufanyika rafiki wa kweli asubuhi ya leo kwa Yesu Kristo. Mahusiano yetu kwa Mungu au mahusiano yetu na Yesu yawe ni ya kiurafiki. Mungu atusaidie sana. Yawe ni rafiki, sio kwa sababu nahitaji kitu kwake, kwa sababu yeye tu ni rafiki yangu. Nikae na Yesu, nimwabudu Yesu kwa sababu ni rafiki yangu. Ndio maana wakati mwingine wanasema hata sisi wa Afrika tunashindwa kumwabudu Mungu kwa sababu ya mahitaji. Nikupe, wengi nikupe. Kwamba mtu anasubiri sana mahitaji, kwamba mtu anaomba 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 sana, lakini kumwabudu Mungu mtu anafikiria tu shida zake, hivi atanipa lini Yesu? Oh, na njaa, atanipa lini chakula? Oh, nahitaji nyumba, atanipa lini nyumba? Kwa hiyo hata ile ibada na Mungu haipo, ule ushirika haupo, hamna ule urafiki wa kweli kati ya sisi na Kristo. Lakini tukiwa na urafiki wa kweli kati ya sisi na Kristo, saa ya kumwabudu Mungu tunamwabudu kwa sababu yeye ni Mungu, kwa sababu anatupenda.
Alimwaga damu yake pale msalabani, alijitoa uhai wake kwa ajili yangu mimi. Nakushukuru Bwana, nakushukuru. Yaani ukiingia mbele za Mungu unasikia hata kububujika, lakini sio saa ya kumwabudu Mungu. Mtu anaona, Mungu niangalie, Mungu niko mahali hapa, Mungu niangalie jinsi ninavyoteseka, niangalie, angalia maadui zangu. Kupe. Bwana atusaidie sana. Bwana atusaidie sana. Basi asubuhi ya leo hebu tujitathmini urafiki wetu na Yesu Kristo. Somo letu ni rafiki wa kweli ambaye ni Yesu Kristo. Lakini katika urafiki wa kweli, je, ni kweli sisi tumekuwa rafiki kwake au tumekuwa tukitaka tu vitu kwake? Hebu tuangalie, je, huyu rafiki wa kweli, je, nimekuwa niko tayari kujihatarisha kwa ajili ya Yesu? Nimekuwa niko tayari kujisadaka, kujitoa kwa ajili ya Yesu Kristo? Wakati mwingine kuacha hata maslahi, wakati mwingine kuacha vitu ninavyovihitaji kwa ajili ya kazi yake. Kazi ya Mungu ndio Yesu. Bwana atusaidie sana. Ninapotoa labda hela kwa ajili ya ujenzi, sitoi kwa ajili ya sio kwamba eti Yesu atashuka achukue. Yaani Yesu, kile tunapojenga kazi yake, tunapofanya, tunapomtumikia, ndivyo uhusiano wetu na yeye unapoimarika. Bwana atusaidie sana. Basi asubuhi ya leo naomba tusimame, tutakwenda kumshukuru Mungu, alafu nitamkaribisha mchungaji aweze kuendelea. Basi asubuhi ya leo hebu mshukuru Mungu kwa ajili ya ujumbe huu, na wakati huo hebu angalia, muulize Bwana Yesu kama kuna mahali ambako mimi nimekuwa sio rafiki wa kweli. Hebu tumwambie Mungu atusaidie, tumwambie Bwana Yesu atusaidie, kama jinsi ambavyo inasema kwamba yeye ametuita kwamba sisi ni rafiki, sio tena watumwa. Je, ni kweli sisi Yesu amekuwa rafiki kwetu, amejitoa? Ni kweli je, sisi tumekuwa rafiki kwa kujitoa kwake, kwa kujisadaka? Basi asubuhi ya leo hebu tafakari ile wakati unamwambia Mungu nisaidie. Asante Yesu, tunakushukuru maana wewe ni Bwana. Tunakushukuru kwa maana wewe ni Mungu. Asante Baba kwa ajili ya ujumbe huu asubuhi ya leo. Asante Bwana Yesu, maana hata nami unanifahamu, unanijua vyema Bwana. Unamjua kila mmoja vyema ambaye yuko mahali hapa. Unajua Bwana ni jinsi gani ambavyo urafiki wetu sisi na wewe tumekuwa mbele zako. Wakati mwingine inawezekana tumekuwa na urafiki na watu, tumedumisha na urafiki wetu umekuwa mkubwa nje kuliko urafiki wetu sisi na wewe. Tusaidie e Bwana, tuwezeshe pale ambako mioyo yetu hata imekuacha wewe na kugeukia Bwana kwa watu ambao wanaweza wakabadilika. Tunaomba rehema machoni pako, tusamehe, tusaidie. Endelea kutufundisha katika mioyo yetu kwamba rafiki wa kweli ni wewe. Jinsi ya kutengeneza mahusiano yetu na wewe ni jinsi ya kukaa na wewe. Endelea kutufundisha, endelea kusema na mioyo yetu, endelea kutusaidia. Tunahitaji neema yako katikati ya maisha yetu. Tunakubariki kwa maana wewe ni Mungu, tunakutukuza kwa maana wewe ni Bwana. Pokea sifa, utukufu na shukrani kwa maana unastahili, katika jina la Yesu, amen. Bwana Yesu asifiwe. Basi Mungu atubariki. Samahani kabla sijatoa mic, kabla sijatoa.